Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko kwamba Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu.
Naitwa Edward Michael Mchiwa.
Mzaliwa wa wapi?
Mimi mzaliwa hapa hapa Dodoma. Nimezaliwa hapa hapa Dodoma, nimekulia hapa hapa Dodoma, japo tunafanya harakati za hapa hapa Dodoma hivyo hivyo kibishi. Bongo Star Search mimi nimeshiriki mara mbili, yani miaka miwili.
Kwanza 2000 na ngapi kama unakumbuka?
Sina kumbukumbu. Nakumbuka BSS ya kwanza nakumbuka alikuwa jaji, alikuwa Dully Sykes, alikuwa na JD na Madam Lita na Master J.
Ile BSS ya kwanza.
Nakumbuka hiyo ya kwanza. Ya pili alikuwa Christian Bella na Ommy Dimpoz, ambayo ni mwaka juzi kama sikosei,
Ndo ambazo wewe ulishiriki.
ambazo nilishiriki mimi. Zote nimekuwa napita raundi ya kwanza. Raundi ya pili nimekuwa nachemka kwa sababu ya changamoto ambayo ninayo, hofu. Mimi ninachomshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kututeulia Msigwa. Na kitu ambacho mimi nataka kumshauri Msigwa, awe mtu wa kwanza au nambari moja kuinua vipaji vya Tanzania. Na Tanzania viko vipaji vingi sana ambavyo vinahitaji sapoti kutoka kwake pia. Yeye ndio anatakiwa kusimama kuwa kinara cha kwanza, kusimama kuinua vipaji vya watoto wa Tanzania. Sisi mtaani tunaimba wengi sana na tunafanya vizuri zaidi. Ninachotaka kumshauri au kulizungumza hili kwa niaba ya wasanii kwa wasanii wenzangu wote ambao bado tuko hali ya chini, tujitahidi kutengeneza matamasha mengi zaidi ya kuita wasanii wale ambao chipukizi niseme, ambao ndo wanachipukia kufanya mziki. Akiandaa matamasha mengi, au kama ni mkoa, kama ni matamasha haya, matamasha mkoa, ya wilaya, sijui ya vijiji. Akifanya hivyo itakuwa ni nzuri zaidi kuvipata vipaji vingi zaidi. Hata kama tukizungumzia kwenye masuala ya mpira, watu wengi wanajua kucheza mpira na watu wengi wanacheza vizuri. Akiandaa mabonanza kama hayo hapo ya kukusanya vijana, akaandaa tamasha ambalo litakusanya watu wengi zaidi na watu wakubwa wakiwepo pale, ni rahisi kugundua kipaji cha mtoto au kipaji cha kijana kuliko kukaa kusubiria kwamba tamasha fulani mwaka labda mwaka kesho, jingine mwaka kesho, maandalizi yanakuwa marefu zaidi. Hawa ambao wanafanya chini chini vipaji vinapotea, kwa sababu mtu anaweza kaa ameimba takriban miaka mitano, minne, mitano, anajua, lakini baadaye akaona muziki mimi haunisaidii kitu, anaupotezea. Lakini matamasha yakiwa mengi zaidi kwa mwezi, kwa mwaka, au kwa mwaka yakiwa matamasha matano, masita, masaba, ni rahisi yeye kupata vipaji na kuinua vipaji zaidi.
Baba, sijawahi ona upendo kama huu, upendo kama huu, sijawahi ona upendo, upendo kama huu. Muda ulipofika wimbo ukaimbwa na wakaja mbele wakimtanguliza binti na kijana moja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Oh, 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 oh. Maana Mungu amefanya muujiza kwa familia yangu, nami sijapata kuona. Oh, amemuponya binti yangu aliyeugua kichaa, na tena ameponya oh. Kijana alionyesha upendo wa ajabu kwa mtoto wangu sijapata ona. Na tena nilipomwambia achana na mwanangu hakufai tena, yeye akajibu nimempenda, nitaoa hivyo hivyo, nitaoa hivyo hivyo. Mungu nakushukuru, na mimi umenipa uwezo wa kukuimbia na kufikisha ujumbe kwa wengine, maana Mungu wangu umefanya muujiza wote juu yangu Baba. Oh Baba, sijawahi ona upendo kama huu, upendo kama huu, sijawahi ona upendo, upendo kama huu.
Bwana, mambo vipi?
Safi safi baba.
Wewe unaitwa nani?
Mi kwa jina la sanaa naitwa Eduvoko au Masauti.
Edu Masauti, Edu Voco.
Eduvoko, ya maana Voko ndo sauti hiyo hiyo. Yes.
Na hebu tuambie kidogo kuhusiana na Edu Voco. Majina yako kamili wewe nani?
Naitwa Edward Michael Mchiwa.
Mzaliwa wa wapi?
Mi mzaliwa hapa hapa Dodoma. Nimezaliwa hapa hapa Dodoma, nimekulia hapa hapa Dodoma, japo tunafanya harakati za hapa hapa Dodoma hivyo hivyo kibishi. Yes.
Dodoma umezaliwa sehemu gani?
Kuna sehemu wanapaita Makuru. Yes, so kama unakwenda nje ya UDOM katikati pale wanapaita Makuru, yes.
Wewe ndo umezaliwa. Mtu atajiuliza ulizaliwa mwaka gani, ulisoma wapi? Mpaka hapa saizi, kwa sababu I believe kwamba umefikia mahali umesoma, mpaka hapo umefika.
Mimi sikubahatika kusoma japo kidogo niliondoa ujinga, siwezi kusema nimesoma kabisa. Niliondoa ujinga tu, mimi nimesoma tu nimeishia form 2. Lakini mimi nimezaliwa 96. Yes.
Na ulisoma wapi? Ulisoma hapa hapa Dodoma? Ulisoma
Nimesoma hapa Dodoma. Nimesomea shule zetu za Kayumba hizi. Yeah.
shule gani?
Kuna inaitwa nimesomea shule ya msingi Makuru, lakini pia nimesoma sekondari Kisasa.
Umesoma shule ya sekondari Kisasa. Na umeniambia umeishia form 2. Pengine uliishia mwaka gani? Kama unakumbuka.
Kama nakumbuka ilikuwa 2015.
2015 ndo
2015 nilivyoona shule ni aje niaje, nikakimbia zangu nikahama kabisa Dodoma, nikaenda kuishi Mtwara. Ndo Mtwara nilipoanza kufanya music. Yes.
huku mwanzoni ulikuwa hujafanya kabisa music, au pengine iko kwenye familia kwamba kuna mtu anaimba kwenye familia, kuna mtu anapiga kinanda kanisani, anapiga gitaa, haipo kabisa.
Kwa familia yetu sisi ni watu wa dini sana. Alafu mimi nimekuwa kwenye mazingira ya kanisani sana. Kwa hiyo toka hiyo 2015 kurudi nyuma 2014, 13, 12 nilikuwa naimba Sunday school kanisani, na muziki mimi nimeujulia kanisani. Na 2018 nilitoa albamu yangu ambayo ilikuwa inaitwa Twakupenda Mungu, ambayo nilitoa albamu ilikuwa na nyimbo 7. Badala ya hapo mimi ndo niseme nikakengeuka nikawa nafanya Bongo Flava, lakini muziki mimi ni upo ndani yangu. Kwa hiyo na huku naimba huku pia naimba kanisani, nikienda naimba hivyo. Yeah.
Na umeniambia 2015 ndo uliacha shule form 2.
Yes.
Na hebu niambie sasa, Mtwara ulienda kutafuta maisha au ni ulikimbia tu hilo kwamba bwana mimi sitaki shule ukakimbia?
Unajua kila kitu kinakuwa na chanzo. Unapokuwa unafanya kitu kunakuwa na chanzo ambacho kinakufanya usifanye. Mimi nimekulia mazingira ambayo sio mazuri sana, na familia yangu ilishindwa kunisomesha kwa sababu ya kipato au uchumi kiufupi. Nilishindwa kuendelea na shule kwa sababu ya mazingira ambayo mimi nilikuwa naishi nyumbani. Yes. Mamangu alikuwa anaishi maisha magumu sana ambayo alikuwa hawezi mimi kunipeleka shule kununulia sare, sijui labda nika madaftari, vitu vidogo vidogo vya shule, ikawa taabu sana kwangu. Kwa hiyo ikanibidi mimi kuondoka Dodoma. Kuondoka Dodoma hapa kuna mwanangu ambaye mimi ndo amenifundisha muziki, akawa amefungua ofisi kule, nikawa nimekwenda kuisimamia.
Sasa ulienda kusimamia, alifungua studio, alifungua lebo.
Hapana, hakufungua studio wala hakufungua nini. Alikuwa na biashara yake ambayo alikuwa anauza chakula kama kakefu fulani ambacho nilikuwa nasimamia mimi kuuza uza vyakula, matunda nini. Nikaa nimekwenda kule.
Sasa kabla ya hii 2018 kurekodi album, ilikuwaje sasa ukaingia kwenye mziki kwamba bwana sasa mimi shule acha nipambane na mziki? Hebu niambie ilikuwaje hiyo story hapo mpaka unaenda studio kurekodi ilikuwaje?
Mimi kuachana na shule, kwanza mimi nashukuru Mungu amenipa talent ya vitu vingi. Mimi na idea ya kuwa producer. Yaani idea ile ya kuwa producer ninayo.
Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kwenda studio sana sana. Na hata albamu yangu ambayo nilitoa hiyo 2018 nilisimamia mwenyewe, ambayo nilifanya vocal mwenyewe, nikafanya mixing mwenyewe, kisha mpaka kufanyaje kuiachia au kuirelease kwamba sasa hivi sasa hii iko complete, kuiachia tu kwa watu waisikilize, nilifanya mimi mwenyewe. Kwa mfano mimi niseme labda idea yangu ya kuwa producer, kukaa na watu karibu. Unajua ukiwa humble na kila mtu au ukiwa unazungumza vizuri na kila mtu unaweza ukafika mahara, kwa sababu heshima ndo kila kitu kwenye muziki. Ukimheshimu mtu hata kama hajakuzidi kitu ambacho wewe unacho, ila kuna kitu ambacho yeye anacho kinaweza kufanya ukaenda sehemu fulani. Ndicho kilichonifanya mimi nikafanya ile album ya nyimbo 7. Lakini sikutoa pesa yangu mfukoni kwamba sasa hivi labda hii, maana nilitoa na video kama nyimbo 2 hivi. Zote hizo ni watu ambao walisimamia wakanifanyia video ya nyimbo ya kwanza na ya pili, na wakasimamia pia kuizindua ile albamu yangu.
Na hebu niambie sasa mafanikio ya muziki. Na kuona hapo unajishughulisha na picha na nini. Why unahangaika na hivi? Kwa sababu tumezoea sana ukishamsikia mtu ni mwanamuziki, kishatoa album, kishatoa nini, basi unakuta anafanya kazi moja tu ni ya muziki. Tuambie pengine changamoto ambayo imekufanya umetoka Mtwara umerudi Dodoma na sasa hizi nakuona uko na gitaa lakini pia uko na kamera. Nini?
Unajua muziki bila hela hauwezi enda, na bila hela maisha hayawezi kuenda. Mimi sasa hivi siwezi kusema labda kwenye akaunti yangu ya YouTube inanilipa au Boomplay inanilipa au sijui kwenye platform zingine ambazo zipo mtandaoni zinanilipa. Hapana. Mimi nisipofanya kazi siwezi kufanya muziki wangu, nisipofanya kazi siwezi kuendesha maisha yangu ya kawaida. Na bila kufanya kazi muziki wangu hauwezi kufika sehemu ambayo nataka mimi ufike, kwa sababu kila kitu kinataka nini? Kinataka pesa. Kwa hiyo najishughulisha na picha, kupiga picha ili kuendesha maisha yangu ya kawaida. Japo haiwezi kanipa hela nyingi za kusema labda nikafanya video kali au nikafanya audio kwa producer mkali. Ni pesa ambazo zinaendesha maisha yangu ya kawaida. Japo studio zetu za mtaani ambazo zipo tunazifanya kila siku, ukiwa na kidogo 30,000, 40,000, 50,000, 60,000, laki, uwezo huo wa kufanya upo. Lakini kusema nifanye video kali, nifanye audio kali kwa producer labda mkubwa, hapana. Kwa hiyo napiga picha ili kuendesha maisha yangu ya kawaida na pia mziki wangu uende vile ambavyo standard ambayo ipo. Yeah.
Na sasa changamoto ambazo unakabiliana nazo kwenye muziki ni zipi? Na pengine muziki haulipi au nini shida?
Mimi nikisema mziki haunilipi, mziki ni kweli haunilipi kwa sasa hivi. Kwa sababu mziki haujaanza kuniingizia pesa, ila mimi ndo naupa mziki pesa ili uniletee pesa. Changamoto ambayo tunayo sisi ni connection. Licha ya connection, ni watu ambao tunao, ni watu wa design gani? Ni watu ambao wanaweza kusapoti mziki wetu ukafika mahala fulani? Hapana, na ndio maana bado tuko hapa. Lakini changamoto nyingine, promo ni ndogo bado. Kwa mziki wetu bado promo ni ndogo, kwa sababu mimi naweza nikachia wimbo sasa hivi, wiki 2 au wiki 3 zijazo unakuta bado una viewers labda 200. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ukiangalia mziki ni mzuri, audio kali, video kali, lakini haijafika mahala ambapo unatakiwa ufike. Changamoto ambayo ipo ni kwa sababu hatuna watu wa kufanya tusukume mziki wetu ufike mahala fulani. Watu ambao tunao sisi ni watu wa kawaida ambao hawawezi kusukuma kufikisha mahala fulani. Yeah.
Watu wengi sana atakwambia bwana kuna haya matamasha, sijui kuna BSS, sijui kuna haya matamasha ya muziki. Pengine ushawahi kushiriki kwenye haya na pengine ushawahi kuwa na ndoto labda siku moja kwamba kwa huu muziki wangu hebu niende BSS nitapata promo, nitapata nini? Au changamoto iko wapi hasa kwenda kwenye
Kuna matamasha tunaenda, ila ina depend na tamasha gani ambalo unaenda. Kwa mfano BSS Bongo Star Search, mimi nimeshiriki mara 2, yani miaka miwili. Na nimekuwa na changamoto ya kuwa mimi muoga, yani sema uoga ndo unajua sometimes uoga ndo unatufanya sisi hatufiki mahara. Sawa unaimba, lakini ukifika mahala fulani unashindwa kuimba kwa sababu watu wanaokutizama ni watu wa design gani.
BSS nimeshiriki mimi mwaka wa kwanza na mwaka wa pili.
Kwanza 2000 na ngapi kama unakumbuka?
Sina kumbukumbu. Nakumbuka BSS ya kwanza nakumbuka alikuwa jaji, alikuwa Dully Sykes, alikuwa na JD na Madam Lita na Master J.
Ile BSS ya kwanza.
Nakumbuka hiyo ya kwanza. Ya pili alikuwa Christian Bella na Ommy Dimpoz, ambayo ni mwaka juzi kama sikosei,
Ndo ambazo wewe ulishiriki.
ambazo nilishiriki mimi. Zote nimekuwa napita raundi ya kwanza. Raundi ya pili nimekuwa nachemka kwa sababu ya changamoto ambayo ninayo, hofu. Hofu pia ni adui wa mafanikio. Kwa hiyo imekuwa imenirudisha hivyo. Kuimba of course, siwezi kusema najua, ila at least hata mtu akinisikiliza anaweza kujua kabisa kweli jamaa ana kitu ambacho anaweza kikamsogeza akafika mahala fulani. Hofu ni kitu kibaya sana hicho.
Sasa ukipewa nafasi ya kushauri hao watu ambao wamekuwa wakiandaa matamasha ya BSS pamoja na matamasha mengine ya kuinua vipaji vya wasanii, nini ambacho ungewashauri? Lakini pia kwa upande wa serikali sasa, kwa ajili ya kusaidia hivi vipaji ambavyo vimekuwa vinachipukia. Tuliona wizara ilitengwa kabisa, Wizara ya Sanaa na Michezo, kwa ni wizara pekee yake inajitegemea. Pengine ushauri wako kwake ni nini? Ni umefika wasaa sasa wa kuanzisha labda center ambazo watu wanaweza wakaenda wakashowcase vipaji vyao au nini?
Unajua kama mwanzo walinielewa kwamba muziki ni connection. Unaweza kuwa unajua kuimba ndio unafanya vizuri, lakini je, watu ambao unao ni watu wa design gani? Unaelewa? Na mimi kwa mfano kuishauri serikali au serikali labda iangalie watu wanaojua kuimba. Inaweza kawaangalia ni wengi wanaojua kuimba na wengi wanaweza wakaimba. Sasa je, wale watu ambao wanaimba wapo sehemu gani? Mimi kwa mfano naimba, hakuna mtu anayejua kwamba naimba. Hakuna mtu anayejua naimba zaidi ya watu ambao wamenizunguka kwamba nafanyaje naimba. Lakini tukijitokeza na matamasha yakawa mengi zaidi kujitokeza kwamba matamasha labda mwezi tamasha, tamasha, tamasha au mashindano yakawa mengi mengi zaidi, inaweza ikainua vipaji kwa sababu watu ni wengi wanaoweza kuimba na wanaimba vizuri. Lakini changamoto inakuja, matamasha yanakuja kwa mwaka mara moja. Tamasha kubwa linakuja kwa mwaka mara moja, na maana mwaka ukishakuwa umepita tamasha lingine. Haya mengine matamasha madogo madogo ambayo yanakuwa hayaonekani kwa watu wakubwa ambao wanaweza wakawa wanaofahamu muziki, inakuwa ni changamoto kufahamu mtu ni nani anayeweza kuimba. Lakini matamasha yakiwa mengi kwa mwaka, matamasha makubwa yakiwa matatu, manne, matano, ni rahisi kuinua vipaji vya watu ambao hawawajui au hawatujui. Ni rahisi kufanyaje kuwafahamu na kuinua vipaji. Mimi nachomshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kututeulia Msigwa. Na kitu ambacho mimi nataka kumshauri Msigwa, awe mtu wa kwanza au nambari moja kuinua vipaji vya Tanzania. Na Tanzania viko vipaji vingi sana ambavyo vinahitaji sapoti kutoka kwake pia. Yeye ndio anatakiwa kusimama kuwa kinara cha kwanza kusimama kuinua vipaji vya watoto wa Tanzania. Cha kumshauri cha kwanza, andae mabonanza makubwa ambayo yatakusanya watu zaidi ili kugundua vipaji vya wasanii, kwanza wacheza mpira, waimbaji, wachonga vinyago, yani kiujumla sanaa ijumuishe, yani sanaa nzima, mpaka waimbaji, mpaka wachoraji wa nini. Akiandaa tamasha la hivyo ni rahisi kupata vipaji vya wasanii wa Tanzania zaidi. Sisi mtaani tunaimba wengi sana na tunafanya vizuri zaidi. Ninachotaka kumshauri au kulizungumza hili kwa niaba ya wasanii kwa wasanii wenzangu wote ambao bado tuko hali ya chini, tujitahidi kutengeneza matamasha mengi zaidi ya kuita wasanii wale ambao chipukizi niseme, ambao ndo wanachipukia kufanya mziki. Akiandaa matamasha mengi, au kama ni mkoa, kama ni tamasha, matamasha haya, matamasha mkoa, ya wilaya, sio ya vijiji. Akifanya hivyo itakuwa ni nzuri zaidi kuvipata vipaji vingi zaidi. Hata kama tukizungumzia kwenye masuala ya mpira, watu wengi wanajua kucheza mpira na watu wengi wanacheza vizuri. Akiandaa mabonanza kama hayo hapo ya kukusanya vijana, akaandaa tamasha ambalo litakusanya watu wengi zaidi na watu wakubwa wakiwepo pale, ni rahisi kugundua kipaji cha mtoto au kipaji cha kijana kuliko kukaa kusubiria kwamba tamasha fulani mwaka labda mwaka kesho.
Jingine mwaka kesho, maandalizi yanakuwa marefu zaidi. Hawa ambao wanafanya chini chini vipaji vinapotea, kwa sababu mtu anaweza kaa ameimba takriban miaka mitano, minne, mitano, anajua, lakini baadaye akaona muziki mimi haunisaidii kitu, anaupotezea. Lakini matamasha yakiwa mengi zaidi kwa mwezi, kwa mwaka, au kwa mwaka yakiwa matamasha matano, masita, masaba, ni rahisi yeye kupata vipaji na kuinua vipaji zaidi. Hicho.
Kwa vipaji vyenyewe vipo, ni swala tu la kuvionyeshea mwanga.
Yes. Kwa sababu ukisema usubirie kwamba labda media fulani wameanzisha tamasha wakamuita akawa mgeni rasmi, mwaka kesho tena, hapa katikati kuna watu wengi wanaweza wakaimba, kwa sababu kitu kimoja hakiwezi kuinua watu 20, kinaweza kuinua watu wawili au mmoja. Lakini ukifanya kwa mwaka mara 4 mara 5, unaweza ukapata vipaji vingi na ukainua wasanii wengi wakubwa ambao wanaweza wakawa wanafanya vizuri zaidi kuliko ya wao ambao tunawaona. Wapo ambao wanafanya vizuri zaidi kuliko hao ambao wapo kwenye industry ya muziki.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.